Akiwa anacheza upande wa pembeni Jerman Musa na Baraka Shaban. Kwa upande wa Coastal Union Joseph Lazaro. Haya, karibu sana katika kushuhudia mtanange huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni Coastal Union ambao wako nyumbani wakiutumia uwanja huu wa KMC Complex dhidi ya Mashujaa. Kwenda kuanza haraka haraka Coastal Union. Haya, jaribu kuingia nao tena ndani, cross moja magata mno, lakini inapita ile bila kupingwa. Cross moja murwa kweli kweli, miongoni mwa nafasi unaweza kusema kama walikuwa wanajaribu kuitengeneza Coastal Union. Briok Don Nasser Asa sasa Crispin Ngushi na mlinda mlango Ngushi kapita na kapira ndani ya kamba, wanatangulia Mashujaa. Crispin Ngushi anawaadhibu waajiri wake wa zamani, anauweka mpira ule katika zile nati za Coastal Union. Alikuwa kama ni masala tu, akaenda kugusa kidogo, alidaka hewa Ley Matampi na chuma kikawa kinaning'inia katika nyavu za Coastal Union. Hii ndio maana halisi ya mshambuliaji kutokata tamaa, kwa sababu ilikuwa ni unaweza kusema ni nusu bin nusu dhidi yake na Ley Matampi. Bao moja kwa Mashujaa Coastal Union. Shabiki yao baadhi ya yuko onside, pengine ni madhara mengine kwa Coastal Union hayo. Hii ni miongoni mwa nafasi nzuri sana, kama angetulia na kuangaza macho yake wapi mpira upelekwe. Lakini haya, dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa KMC Complex. Coastal Union wako nyuma kwa bao moja wakiongoza Mashujaa, bao lilofungwa na Crispin Ngushi. Na karibu sana KMC Complex kushuhudia kipindi hiki cha pili, mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Mashujaa, na wakianza na mabadiliko ya mapema mno, wagosi wa Kaya Maabad Maulid ambaye yuko ndani pamoja na Ramadhani Idi. Weka mpira moja ndani sasa, huku kona inacheza huku goal kick tayari sana Abdurahmani Musa akipiga kona. Ali Nasser Ufudu bado anajaribu kusogea nao, kashautenga vizuri, unacheza tena mpira huko, lakini kaa vizuri na kuutoa nje. Yuko chini mchezaji wa Coastal Union, yuko pale chini, wanapeleka moto kweli kweli Mashujaa. Manza Kalumba kachelewa, Crispin Ngushi kwenda kujaribu mpira, anamtoka mlinda mlango kona. Jeshi mtu mmoja Crispin Ngushi ana kasi, ana nguvu na ana maarifa vile vile, mfungaji wa bao kwa upande wa Mashujaa, kwenda kujaribu on target ile, akaenda kuicheza goalkeeper Ley Matampi. Jaribu kuweka Malonga, nafasi Baraka Yusuf Abed, watu wamepita nayo ile goal kick. Hey. Hey, hey. Alikuwa anakwenda na boli, pasi ilikuwa nzuri kwa Baraka Yusuf Abed, alikuwa anajiandaa goalkeeper Patrick Evans. Akisimama vyema, akinyosha kadi ya njano anaonyeshwa, kaitafuta kadi ya njano, kapita nao, weka cross moja ndani huko tena anagongwa huku. Hili ilikuwa jaribio zuri pengine, na atakuwa fanya wachezaji wao wa akiba wenzao huko nje hawaamini vipi wameshindwa kulimaliza. Na hatimaye dakika 90 za mchezo zinamalizika.
Goli la Crispin Ngushi ndio limesimama hivyo, alama tatu kwa Mashujaa kutoka Kigoma na kufikisha alama zao munawari kabisa, hazina shaka aina yote. Bao la Crispin Ngushi huyo hapo KMC Complex. Ilikuwa nami Ulamako Eid Salim kwa dakika zote 90 za mtanange huu kutoka katika dimba ile la KMC Complex. Coastal Union 0 Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo bao 1. Kwa heri.